UTURUKI yasema kwamba matakwa ya Russia ya vikwazo dhidi yake kuondolewa ni halali kwa usafirishaji wa nafaka za Ukraine ambazo zimezuiwa bandarini. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amekutana na mwenzake wa UTURUKI Mevlut Cavusoglu kuzungumzia mzozo huo mjini Ankara. Hayo yakijiri, afisa mmoja wa Ukraine amesema vikosi vya Ukraine huenda vitalazimika kurudi nyuma kutoka mji wa mashariki Severodonetsk ambao vikosi vya Russia vimekuwa vikiushambulia usiku na mchana. Tahadhari nyingi zikiendelea kutolewa za upungufu wa chakula ulimwenguni kufuatia vita nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amekutana na mwenzake wa UTURUKI Mevlut mjini Ankara. Mazungumzo yao yamejikita zaidi kwenye juhudi za kufungua njia za kusafirisha nafaka za Ukraine, hususan ngano ambazo zimekwama kwenye bandari zake kufuatia mzingiro wa Russia. Cavusoglu amesema mpango wa Umoja wa Mataifa kufungua njia kuanza usafirishaji na uuzaji wa nafaka za Ukraine ni wa kuridhisha na unahitaji mazungumzo zaidi na pande zote husika kuhakikisha meli zitakuwa salama. Akizungumza karibu na Lavrov mjini Ankara, Cavusoglu ameongeza kuwa mkutano wao ulikuwa wenye matunda, ukiwemo nia ya kurejesha mazungumzo kati ya Russia na Ukraine kuhusu uwezekano wa kusitisha mashambulizi. Ikiwa tunahitaji kufungua soko la kimataifa kwa nafaka za Ukraine, alizeti na mafuta ya alizeti ya Ukraine, basi tunapaswa kuzingatia kuondolewa kwa visiki vilivyoko dhidi ya bidhaa za Russia kama matakwa halali, amesema Cavusoglu. Kufuatia ombi la Umoja Mataifa, UTURUKI imesema itatoa huduma za kusindikiza msafara wa meli zitakazosafirisha nafaka hizo kutoka bandari za Ukraine. Athari za vita hivyo vimeendelea kushuhudiwa huku Benki ya Dunia ikipunguza ukuaji wake hadi asilimia hasi 2.9. Pande zote katika mgogoro huo zinashutumiana kwa kuharibu mashamba ya kilimo, hali inayotishia uhaba zaidi wa chakula duniani.